Uliza, je, serikali ina mkakati gani juu ya raia wa kigeni wanaopewa vibali vya kuja kufanya kazi hapa nchini kwa muda na kuwazalisha watoto na wadogo zetu na baadaye kuwatelekeza? Anaenda kujibu Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Idara ya Uhamiaji inatoa vibali vya ukazi nchini kwa wageni baada ya Wizara ya Kazi kutoa vibali vya kazi kwa wageni hao. Mheshimiwa Spika, mikakati ambayo serikali inachukua ni kuelimisha raia wa Tanzania kuwa wasidhani kuwa kila mgeni anayekuja nchini kufanya kazi Tanzania ni mtu mwema au ana uwezo wa kifedha na kutegemea kuwa atasaidiwa mtoto wake kwenye malezi. Hivyo kuwa uangalifu ili kuepuka madhara yanaweza kutokea kutokana na kuingiza kwao katika mahusiano ya kimapenzi na watu ambao hawafahamu, ikiwemo mimba na kusababisha mimba na maradhi yanayosababishwa na ngono.
Mheshimiwa Tauhida, nimekuona swali la nyongeza, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuuliza maswali mawili. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu njia gani zinazotumika katika kutoa elimu hiyo hususan vijijini. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkuu wa mkoa amekuwa mdau mkubwa wa kuwapigania watoto wanaoachwa na wazazi wao wa kiume, Mheshimiwa Spika, haioni kwamba serikali ni wakati muafaka sasa wa kuja na sheria za kuwabana wanaoacha watoto hususan na wakiwemo na raia wa kigeni?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Lugola, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Tauhida kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, tunayo sheria ambayo inaharamisha matukio ambayo yanahusisha mtu yeyote kutelekeza mtoto ama kutotoa matunzo, na sheria hiyo si nyingine, ni sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 166. Kwa hiyo sheria tunayo tayari. Niwaombe akina mama wote ambao wameathirika na jambo hili, kwa kuwa ni la jinai, waende kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu wafungue kesi hizi. Hizi serikali tutumie sheria nyingine zozote tulizonazo za kuwarejesha nchini wajibu mashtaka. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, zoezi alilolifanya Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, ambalo Mheshimiwa mbunge amelifaa, ni zoezi ambalo lilionyesha dhahiri kwamba sio wageni tu wanaotelekeza watoto, isipokuwa hata Watanzania wanatelekeza watoto, na tulishuhudia wengine humu ndani sura za watoto zikiwa zinawafanana. Nitoe wito kwa akina mama wa Tanzania, na waomba mtumie kilicho ndani ya nchi, kilicho chenu, kuliko kuanza kukimbilia kutumia raia wa kigeni, ili hali hata humu ndani, rudini humu ndani kumenoga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kabisa 100%, na mimi nishuhudie, ninayo mawasiliano kadhaa ya wakina mama kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu wakiwalalamikia wabunge wanaume kutelekeza watoto.